Na hata wakati wa mchakato wengi umesikia malalamiko mengi tu kwamba wanakwenda watu kuchukua fomu, ofisi imefungwa. Wanakwenda kurudisha fomu, ofisi imefungwa. Anasema kwa haya nayoyaona, tunajenga mazingira ambayo huko baadaye yanaweza kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Utaratibu uliokuwa unatumika kulinda mgombea ni kwamba akishajaza fomu, kama amekidhi masharti yale ya kisheria, fomu inachukuliwa, na kama kuna lolote ambalo mpinzani wake anaona haliko sawa, atakwenda kutoa pingamizi, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo, tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa wana mawazo yao. Wakienda kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu mle mle watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Wote mliona yaliyotokea Mbeya. Mmoja kati ya wale wa mwanzo waliozungumzia alikuwa katibu mkuu wa CCM. Hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tutafute njia, tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa, na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako Chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanywa. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Katika haya wanayofanya kwenye utaratibu, lakini pia matumizi ya vyombo vya ulinzi na usalama katika chaguzi zetu tulizofanya ama mkusanyiko yoyote, polisi kuwapo ni kawaida, wanakuwapo kuhakikisha kuna usalama. Lakini kwenye mchakato huu vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae, na hata jeshi waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari, kama mnajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama, kuchukua polisi. Kwanza nianze na jeshi. Ni muhimu tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu kwa nchi hii, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni Jeshi la Ulinzi. Ndiyo taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako. Hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki, haya yasiendelee. Moja ni kumwomba Rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitokana na awamu ya tano. Rais Samia alipoingia alirithi yale matatizo, lakini alikuwa na courage ya kufanya mabadiliko. Yeye ndiye alianzisha mazungumzo kati ya CCM na vyama vingine ili tufikie mwafaka, mpaka akaleta 4R. Haikuwa kazi rahisi, lakini akaweza kukubaliana na ushauri, akaondoa kizuizi kile cha kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia maandamano na pia hata vyombo vya habari, akalegeza masharti Kukawa na uhuru, watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana aliyoifanya rais. Hakuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wakangojea chombo kile kiundwe. Badala yake ikatokea kwamba wanasema haiwezi kufanyika mpaka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona elimu hiyo inatolewa. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hao. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuwa watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatokea kura bandia zilitokea 2020, imetokea mwaka huu. Kama nilivyoeleza zamani, kura bandia zilikuwa zinaandaliwa na wagombea. Kura bandia za sasa ukiangalia kwa makini zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ukiona waliokuwa wanagombea, haiwezekani mgombea kuwa mwenyekiti wa kitongoji aweze kuandaa kura za bandia, ama hata anayegombea mwenyekiti wa mtaa ama wa kijiji, hawana uwezo huo kwamba waandae kisha ipigwe muhuri, watafute muhuri wapige. Dalili zote zinaonyesha hizi kura bandia zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na hakuna maelezo ambayo yametolewa ili kwenda kwendaje tukawa na kura bandia.